Kwa majina naitwa Musibu Shabani, meneja wa TRA mkoa huu wa Mbeya. Kama ambavyo mmeona taasisi zingine, kuwakaribisheni katika banda letu hili la Nane Nane la Mamlaka ya Mapato Tanzania hapa Mbeya. Tupo hapa kama ambavyo wenzetu mnavyowaona, sisi dhumuni letu kubwa hapa, tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu sana sana. Tunatoa elimu ya kodi kama ambavyo mnafahamu, sheria ya fedha ya mwaka 2023 juzi tu imepitishwa bungeni mwezi wa 7. Kwa hiyo kuna mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi. Kwa hiyo tuko hapa na kama mnavyoona tuna section nyingi nyingi. Kwa hiyo tunawakaribisheni wote, kwa maana ya mtu atakuja hapa atapata elimu ya kitu ambacho yeye mwenyewe anataka specifically, lakini hata elimu ya ujumla, lakini kwenye masuala ya kodi. Lakini pili, tupo hapa kwa ajili ya kutatua kama kuna mtu ana kero yoyote, ana changamoto yoyote, tuko hapa na tumejizatiti kabisa, na tutahakikisha kila mtu ambaye ana kiu yoyote tunaitatua. Lakini kikubwa ni kwamba tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya stempu. Naona pale tuna duka letu pale la vinywaji. Tunawaelimisha wananchi kwa maana ya ni bidhaa zipi ambazo zinatakiwa kuwa na stempu na bidhaa zipi ambazo hazistahili kuwa na stempu. Lakini pili, nadhani mnafahamu kuna stamp fake. Kwa hiyo tuko hapa tutawaonyesha kila kitu. Lakini pili, tuna kitengo chetu pale cha EFD. Watapita pale watu watapewa elimu, wataambiwa nani ambaye anastahili kununua mashine ya EFD. Lakini pia watapewa elimu kuhusu umuhimu wa matumizi ya EFD. Lakini pia tuna section nyingine ya misamaha ya kodi. Kwa mtu, kama mtu anataka kuingiza bidhaa, anataka kuingiza labda mashine za kilimo, anataka kuingiza matrekta, tuko pale na kama mnavyoona kuna watu wetu wako pale, watamuelimisha kama na maswali mbalimbali atapewa. Lakini hapa pia tuna kitengo chetu cha forodha. Watu wetu wa forodha wako hapa wanatoa elimu. Inawezekana hata wewe mwandishi unataka kununua gari, sasa hujui ukitaka kuagiza gari nje ushuru kiasi gani, wako hapa. Lakini masuala yote ya kiforodha, wanataka kuingiza mizigo nje, wanataka kupeleka nje, tutawafafanulia. Nitoe wito tu kwamba najua hapa tuko wengi sana katika haya maonyesho, kuna watu wanaonyesha lakini pia wanauza. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba mtu akinunua hapa ahakikishe anadai risiti yake halali ya mauzo aliyolipa. Lakini pia wale wauzaji watakaofanikiwa kuuza wahakikishe wanatoa risiti kwa mujibu wa pesa ambayo wameipokea, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria, ili kusudi kuepukana na hizo kutana, kwa sababu ukitoa risiti unaichangia nchi yako.
Mimi naitwa Nicodemus Masawe, ni afisa kutoka Mamlaka ya Mapato TRA mkoa wa Mbeya, na kwa hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane mimi ndio msimamizi mkuu wa hili banda, yaani kwa maana kiongozi anayesimamia lojistiki za banda hapa. Kama alivyosema kiongozi wangu, tunawakaribisha wananchi wote kufika kwenye banda letu hapa katika viwanja vya Mwakangale kwa ajili ya kupata huduma kama alivyozungumzia manager. Lakini mimi nitajikita hasa kwa sababu maonyesho haya ni ya wakulima na wafugaji pamoja na watu wengine ambao wako kwenye hii sekta ya kilimo. Kwenye TRA tuna misamaha ya kodi na misamaha hiyo imelenga zaidi sekta ya kilimo. Nitaeleza tu kwa mfano wale wote ambao wanataka kuagiza matrekta kutoka nje ya nchi, matrekta hayana kodi kwa maana kwamba kusaidia kilimo kikue. Tunajua kabisa kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, lakini ni chakula, ni chanzo cha chakula kwa jamii. Kwa hiyo tuna matrekta yakiingia na yana msamaha ya kodi, lakini pia tuna zile greenhouse au nyumba zile za kupandia mazao ili yaweze yakivunwa yakae muda mrefu, yanakuwa na ubora zaidi. Lakini pia tuna mbolea, mbolea nayo ina msamaha wa kodi na pembejeo nyingine ambazo zinahusiana na kilimo. Kwa hiyo wale wote ambao ni wakulima wa kati, wakulima wadogo, wakulima wakubwa, watembelee banda letu hapa ili wajue specific au kwa moja kwa moja ni vitu gani vimesamehewa na gharama zake zilizosamehewa ni kiasi gani, ili anapoagiza hizo zana kwa ajili ya kuboresha kilimo iwe rahisi kwake na siku ya mwisho kilimo kiwe na tija. Lakini pia tukumbuke kwamba kwenye sheria ya kodi ya mapato mkulima anaweza akawa amegawanyika kwenye sehemu mbili. Tuna mkulima ambaye tunamuita ni mkulima wa kilimo cha biashara au analima kibiashara, lakini pia tuna mkulima ambaye yeye ni mkulima anayelima kwa ajili ya kujikimu. Kujikimu maana yake analima kwa ajili ya yeye kula na familia yake, lakini pia akiuza Apate fedha kwa ajili ya kubadilisha maisha mengine, kununua nguo na mambo mengine. Sasa kwenye sheria yetu hiyo ya kodi ya mapato imewaweka katika makundi mawili. Namna gani sasa, au je, wanatakiwa kulipa kodi ya mapato? Ni sema nilivyosema, mkulima anayelima kibiashara anatakiwa kulipa nini? Kodi ya mapato. Sasa tunamtambuaje kwa mujibu wa sheria hiyo? Tunatambua kwamba sheria inasema mkulima yoyote, na ninapozungumza neno mkulima ninajumuisha kilimo, ufugaji pia, wote wako sehemu hiyo. Aidha analima ni mashamba ya mazao, ama anafuga, ama mifugo yake kwa mwaka mzima, thamani yake mifugo au kilimo mazao aliyovuna, thamani yake ikiwa ni kuanzia shilingi milioni 4 kwa bei ya soko ya mwaka huo au mwaka aliyovuna au aliyofuga. Kama ni chini ya milioni 4 kushuka, huyo tunasema ni mfugaji au ni mkulima wa kilimo cha kujikimu. Huyo hatasajiliwa TRA kama mlipa kodi. Tuko pamoja hapo? Lakini la pili, kama mkulima mazao yake pamoja ya mifugo au mazao ya mashambani yatazidi milioni 4, basi ataingia kwenye wigo wa kodi, kwa sababu huyu tunasema ni mkulima anayelima kibiashara. Lakini kwenye kumtoza kodi tunaangalia gharama, kwa sababu kama ni mfugaji kuna gharama, kama ni kilimo kuna gharama. Kwa hiyo ataondoa gharama, faida inayopatikana ndio itakao kulipa kodi. Kwa hiyo tuwakaribishe wakulima sana, maana haya ni maonyesho yao, wafike kwenye banda letu la TRA ili wapate ufafanuzi zaidi.